Amani iwe juu yenu. Utabiri wa nyota kutoka kwa Akh Shamshi. Msomaji wenu ni mimi Zamrun Balul. Nyota ya ng'ombe. Kupata hali ya wasiwasi. Kufikishiwa taarifa mapema kabla ya wengine. Mtu kuvuruga mipango yako ghafla. Kuchonganishwa na watu. Kusikia mlio au sauti ya ajabu wakati wa kulala. Kumtafuta mtu sana ila hutowasiliana naye kwa wakati. Kutochoka kumuoneshea mtu upendo na kumjali. Kutafuta namna ya kurudisha ulichokipoteza. Utaandaa chakula kitakachowafurahisha wengi. Kuonekana umaridadi lakini moyoni mwako kuna simanzi kubwa. Mtu kuwa na shaka kwa ukaribu wako na mtu. Hutoziamini hisia zako. Utafanyiwa kitu kitakachokufurahisha. Kuongezea kitu kilichopungua katika mchango fulani. Utakuwa na shauku ya kuonana na mtu. Utajihisi uoga baada ya kuona kitu. Kufurahia kitu. Nyota ya mbuzi. Moshi wa kitu kukuathiri kifua. Utafanya jambo kwa niaba ya mtu. Kutoyarudia maneno kwa mtu asiyekuwa msikivu. Kufichwa jambo ila utalijua wewe mwenyewe. Utakuwa makini kufuata maelekezo ya mtu. Utaukumbuka wema na ubaya wa mtu. Kujihisi ni mtu wa tofauti baada ya kuachana na kitu au kusamehe. Maongezi muhimu kuwepo. Kutekeleza ahadi. Mtu kuongea siri yake kwako. Utayazuia machozi ya mtu na kumjenga kifikra kwa mawazo mapya. Kufikiria pale unapopamudu kwa sasa. Utatoa akiba yako kwenye matumizi yenye umuhimu. Kufuatilia mafao. Kumfanya mtu afurahi ikiwa alikuwa na majonzi au mawazo. Nyota ya mashuke. Kupumua kwa shida baada ya kulala sehemu yenye vumbi. Kufanyika ukaguzi sehemu ya kazi. Mawasiliano yako na mtu fulani yatarudi. Kuaminiwa kwa unachokizungumza ila hautopewa nafasi kwa sababu ya hila za watu waliokuzunguka. Utatuma pesa zaidi ya kusudio lako. Kuipotezea hali inayokujia kila wakati. Utakuwa mwenye kujizungumzisha mwenyewe ndani ya nafsi yako. Kuelewa jambo linalotokea ni kwa sababu gani. Utaridhishwa na kitu ulichokuwa unakifuatilia kwa muda mrefu. Mtu kukutangazia ubaya kwa watu. Nyota ya mizani. Kufuatilia mambo ya zamani au kifamilia. Kutekeleza jukumu lako kwa muda mwafaka. Mtu kuwa tofauti na makubaliano yenu. Kuhisi utashindwa jambo. Utafanya kitu kisichokuletea faida na kupoteza wakati wako. Utalikataa ombi la mtu, yaani kuamua tu iwe hivyo. Huthamini uwepo wa mtu kwa kuwa ni msaada mkubwa kwako. Kuhitaji kuelekezwa kitu zaidi ili usikosee na uwe bora. Utakuwa na kisirani cha muda mchache. Kwa baadhi yenu kujihisi nuksi kwa kukosa kitu mara kwa mara. Utafikiwa na watu katika taaluma fulani. Kuna kazi utakayoifanya ambayo hukuwahi kuifikiria kama utaifanya. Nyota ya mapacha. Utakuwa mwenye kujificha sana, yaani hata kwenye matembezi pia. Kufanya kitu kizuri ila hutotaka kujulikana. Kuvutiwa na kitu ambacho ulikuwa haukipendi. Kuumizwa kwa jambo la mtu. Kujitahidi kufanya jambo lenye ulazima. Kumkosoa mtu kila mara. Kuongea ukweli hata kama unamuumiza mtu. Utafanya kitu kwa makusudi kwa kukomoa. Kujihisi kuvurugwa sana na mtu. Unalolipanga mtu kulipangua. Nyota ya ndoo. Kuhesabu vitu vibaya au tofauti na kujikuta umeongeza idadi au kupunguza idadi kwa inayotakikana. Mtu kubadilisha maneno ikiwa aliongea tofauti na sasa. Utakuwa mwelimishaji bora kwa watu. Utagundua unapokula kitu au kutumia kitu fulani hukuletea shida kwa tumbo au kiafya. Kuongeza umakini baada ya wizi kutokea sehemu. Kuongea na mtu kwa furaha sana. Kuficha hisia zako kwa mtu. Nyota ya punda. Kuhisi kushiba sana hata kwa mlo mdogo. Kuweza kuhimili jambo lililokuwa linakusumbua. Utakuwa vile venye unataka katika hali ya maisha fulani. Kuingia sehemu na kushangaliwa sana.
Utakuwa na kinyongo ambacho unatamani kukiondoa moyoni mwako. Mtu kukupenda sana kwa hali ya kweli, si kwa sababu ya kitu. Utakuwa mwenye kuelimika na kujifunza, kujumuika na wengi na kuwa mwenye tafakari mpya akilini. Utahisi kupona jeraha la moyo kwa kuyaziba maumivu baada ya kuamua. Mtu ataulizia kitu unachokitumia ili na yeye atumie kutokana na mng'ao au mvuto wako. Utakuwa mfano mzuri wa kuigwa kwa jambo au tabia nzuri. Japokuwa si mvumilivu, ila kuna kitu utakachokishinda au kustahamili. Nyota ya Simba. Kushikamana vizuri na mtu uliyejuana naye kwa muda mchache. Utatafuta kitu chako cha muhimu. Muonekano wako kubadilika kulingana na sehemu uliopo. Kuna wepesi utakaokuwa nao. Hali ya bahati au mvuto kuwepo kwako. Kusubiria kitu kwa hamu kubwa. Kuna mtu utamchukia kwa sababu ambazo alikufanyia kitu. Siku ya leo itakuwa na unafuu mkubwa kwako. Nyota ya Mshale. Utajiondosha kwenye aibu ya kifamilia. Kichwa kuuma sana. Kudai kitu chako. Kumpa mtu maelezo kuanzia mwanzo wa kitu mpaka mwisho wake. Kuhifadhi vyema kumbukumbu, hata muda gani upite kwako, ile itakuwa ni kama sasa hivi. Mtu hatokubishia tena baada ya kuona upo sahihi. Kuamka ukiwa unahisi maumivu ya mabega au sehemu ya mwili. Kutoa visingizio vingi ili usifike sehemu. Nyota ya Kaa. Kupanga makutano na mtu. Kuorodhesha vitu unavyotaka kuvifanya au kutimiza. Mambo mawili kufanikiwa kwa wakati mmoja. Mtu kujisifu sana akiwa na wewe. Kushtushwa na kitu. Utamficha mtu jambo ikiwa unajua litamuumiza moyo wake. Kutaka kumfurahisha mtu kwa surprise. Kuhakikishiwa kitu na kupata kwa wepesi. Nyota ya Samaki. Kutomwambia ukweli mtu anayekuudhi. Kukataa kula kutokana na sababu zako. Kuangaliwa kwa jicho la mshangao. Watu kukushangaza kwa maneno yao. Kuna ugonjwa wa ngozi utakaoupata. Kulia kutokana na hisia zako kuwa karibu. Mtu kukuzuga ila utaelewa ni kwa nini. Kuna hali utakayokuwa ukiiwazia kwa maumivu, hasa matendo wanayokufanyia watu. Ikiwa kwenye hali nzuri huwa nao karibu, ila ukikosa hubaki mpweke. Kumfunza mtoto tabia njema. Nyota ya Nge. Kuhisi uchovu sana. Maneno ya mtu kujirudia akilini mwako. Kuna ubinafsi wa kifamilia unaochukia sana. Kusononeka. Hali hii kuipata baada ya kitu kutokea. Kuupinga ushawishi mbaya kwa mtu. Kukaa kwa shida baada ya misuli kukaza. Kuziangalia sana picha za zamani. Kukumbukia upendo wa mtu kwako au ulivyokuwa naye pamoja. Kutotaka mtu alalamike kutokana na uzembe wake. Kuwa na hisia tofauti kwa mtu. Kuna kitu utahisi. Utapata ugeni wa mara kwa mara kwa watu tofauti kukufikia. Utabiri huu unatoka kwa Akh Shamshi. Usiache kusubscribe chaneli hii ya Akh Shamshi kuonesha umoja wenu na upendo. Mengi mazuri yatawafikia. Usisite kulike, kucomment na kushare. Kwa mawasiliano zaidi mtafute kwa namba hii +254 724 729 804. Unaweza kumpata kwa WhatsApp, kwa grupu la elimu, utabiri wa kila siku, tafsiri ya ndoto, ishara na tiba. Umoja wenu ni muhimu sana. Shukran.